They have it. So when they come out there, they should live what they have learned. Si neno ni mzuri ikiwekwa kwa matendo. Mkiona hawatendi huko, mpige simu tuwarudishe shule. They could have missed something somewhere. They are supposed to live. If you do good,
You do to yourself.
if you do bad,
Do to yourself.
I taught them that. If they go out and do bad, they are not doing to any other person. They are only doing to themselves.
Themselves.
If they do good, they are only doing to themselves. So I encourage them to go and do good. Do to others as you would like others to do unto you. Now, to those of you who may be pastors, reverends, overseers, bishops of churches, where these graduates do minister, we encourage you to pray and to support them as they will be ministering to serve the Lord amongst you. And my request is this: we have given them a lot. Please create space for them to utilize what we have given them. Na kama kwa kanisa yako unaona pulpit yako ni kidogo, wafungulie pulpit yako nje. Mnasikia kweli? Si mnaweza chunga makanisa? Are you sure? Wale hamna makanisa, mabishop wako hapa, wapange vile watawafungulia makanisa. Tunataka ile maneno tumewapea watu wapewe. Hapana kugraduate hapa alafu rudi kuwa usher kwa church. I think usher tumtengeneze akuje shule tumuondoe nje, si ni kweli? Tutengeneze ule kiongozi mwingine akuje shule tumuondoe nje. Sasa nyinyi na msiende kupiga hawa, mwambie sasa niko na diploma no. Eh? Muende mkae chini yao waone kazi yenu, wawatengenezee nafasi. Tuko pamoja? So for those who would like to join the Bible school, please contact me and contact the teachers, the staff. We will assist you. Our motto for the Bible school is deeper life for a deeper ministry. That is our motto. We go deep, deep into the spiritual life in our lives so that our ministry can also be deeper and affect other people. Because Jesus is just about to come. Jana tulikuwa na first, tulikuwa na nyinyi kwa darasa. Ile darasa ile ya kwanza. Tuliona Yesu anakuja lini?
Very soon.
Eh?
Very soon.
Yesu anakuja lini? Si Bible inatuambia I'm coming soon.
Soon.
That means we have no time. Eh? We have no time because we don't know the soon of God. Eh? So we are supposed to move as fast as possible before Jesus comes.
As possible.
At least uwe hata na wewe umehubiria mtu ameokoka. Tunaelewana kweli? So as I finish, I will only be giving the transcript to two people. Watu wawili peke yake. Nitapatia transcript mchungaji Caleb, alafu nitapeana transcript kwa mchungaji ambaye ako abroad, anaitwa Janet. Alikuwa ananiambia si ukuje uhubiri hapa Amerika. Unajua nimekuwa nikimtumia notes. Notes akanasoma notes ananiambia, "Pastor, si ukuje utusaidie hapa Amerika, tuko na shida. Vitu kama hii haifundishwi huko." Nikamwambia wacha Mungu afungue. You never know, labda tutakuwa na shule ingine huko. God willing. We just want to do things as God is willing. So ninakuanga na maneno mingi, lakini sasa niseme kidogo. Si mnajua mi time inakuanga tu kidogo. Naongeanga tu mpaka nakuta time imeisha. Niseme hivi. Niwape story. Niwape story.
Mmoja alienda kwa boma ya mtu mwingine ambaye alikuwa amelima mahindi na mahindi yake ilikuwa imefanya vizuri sana. Wazimu alipoenda hapo akamwambia, ninakuomba nipe mahindi mbili niende kuchoma. Kulikuwa na matanga ya hiyo. Huyu mama akamfukuza, akamwambia hakuna mahindi ninakupatia, toka hapa wewe enda. So wazimu alienda. Yeah. Alafu usiku watu wakakuja kwa matanga kwa neighbor. Walipokuja kwa matanga kwa neighbor, wakitoka kwa matanga usiku wakapitia kwa mahindi na wakaishughulikia vile inatakikana. Mama alipoamka asubuhi hakuamini ni shamba yake, sababu alikuwa ameweka matumaini yake yote kwa hiyo shamba itampea mahindi ya chakula na ya kuuza, na walikuwa wametoa mahindi karibu pikapu moja katika shamba lake. Akapiga nduru sana, akalia, lakini Mungu akamkumbusha, akamwambia, wazimu alitaka mbili ukamnyima, nikatuma watu kuchukua yote. Nasema hivi, mko na mingi sana, nasikia vile tumewapea overstock, tumewapea mingi sana, mwende mupeane. Adui anaweza kuja chukua yote. Sijui kama mnanisikia. Ukienda ujiwekee useme hii sipeani, unaweza shangaa adui amekunyang'anya yote. Unaanza kulia hata ukumbuki hata kitu moja ulifundishwa. So ile mingi mmepewa, mpee watu na msiangalie status yao. Wengine watakuwa watu hivi hivi, wengine watakuwa watu wa maana, wengine watakuwa watu wakubwa. Mpee kila watu sawa sawa. Kaura yuko hapa, Reverend yuko hapa, mdogo wako. Nilikuwa nimesema hivi nikifundisha kitabu ya The Book of Acts, nikawaambia waganga. Uliona mganga mmoja hapa kwa Book of Acts anatafuta very prominent people. Tuliona hiyo, anatafuta mtu ambaye ako very intelligent na ni tajiri na ni mkubwa kwa society. Na nikawaambia church tumefail kwa sababu nikawaambia hii kanisa hapa, kama MP anaweza kuwa member of this church, ninakuambia watu wengi watakuja hapa kwa church, hata kama wanakuja kuomba MP pesa, lakini watakuwa kwa church, tutawahubiria. Nasikia kweli? So nikawa nawaambia, ukiona ile samaki kubwa, jaribu kuona kama inaweza ingia kwa,
Kanisa.
inaweza kutusaidia kuchukua omena. Lakini sasa usikimbizane na omena, samaki kubwa zinakimbia yo. So you have to be wise to win an intelligent person. You have to be very, very wise to win an intelligent person. Kuleta mtu tajiri hapa mpaka ukuwe sharp hapa, sababu akikuja namna hii anashindwa na nimekuja kufanya nini hapa. Bwana asifiwe. Najua nilikuwa nasukuma sukuma kidogo bishop aingie. Bishop aingie ndio nimwachie. Nimwachie. So nataka mkuwe na hekima, mkuwe Waerevu. Wakati mnaenda huku nje, mjue kuna watu smart kuwashinda, lakini kwa sababu tuko na knowledge of God na tuko na wisdom of God, we are supposed to outsmart them. Sawa sawa. Iko siku, by the way, mimi sikuwagi wa PEFA. So msiseme hii Bible school ni ya PEFA. Mimi niko na ministry. Na Mungu alitaka nifanye kazi na hii watu ya PEFA. Na nimejifunza mambo mengi kwao, na wao pia wamejifunza mambo mengi kwangu. Naona gari ya bishop inakuja, ndio naona nasukuma sukuma, unajua mpaka ukuwe wise. Bwana asifiwe. Nataka kusema hivi, tufanye kazi na watu wengine. Whenever there is an opportunity, fanya kazi na watu wengine. Kuna kitu watakufundisha na wewe kuna kitu utawafundisha. Bwana asifiwe sana. Nashukuru Mungu kwa sababu ya Bishop Baraza. Ako na schedule tight. Nilikuwa naye kwa darasa nikamsukuma sana mpaka ikafika mahali ikabidi tuelewane tu. Hata akaniambia siwache tu nikuletee wanafunzi, nikamwambia sasa wewe leta. Sasa naona ameanza kuleta, lakini sijamalizana na yeye. Bishop, sijamalizana na wewe. Tutapiga kona mpaka tukutane. Hii sababu tunataka we are going somewhere. Tunaenda mahali na tunataka Mungu atusaidie twende pamoja. Biblia inasema my people are destroyed for lack of knowledge. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa kujua. Na si ati neno hakuna, neno iko, but wale watu wa kujulisha watu hakuna. Yesu akasema hivi, Yesu akasema kazi ni mingi, watenda kazi ni wachache. Nilitafakari nikaona kwa hii nchi huwa tunaambiwa kazi hakuna, si kweli? Sio tunaambiwa kazi hakuna. Hata saa ingine unasema tunasomesha watoto ya nini na hata kazi. Sasa nataka mchange hiyo narrative. Kazi iko tena mingi sana, na wale ambao hampati kazi kwa serikali ya Kenya, kazi iko kwa serikali ya Mungu. Kazi nyingi, wafanyakazi ndio hakuna. Kenya hii tuko na karibu 60 million people na labda hata 20 million hawajaokoka. Tuko na over 40 million people watakana wafikiwe na Injili, wafanyakazi ni wachache. We need more workers. Mkuje shule tuwatrain, mwende mfanye kazi. We want to depopulate hell and we popularize heaven.
Heaven.
Ikiwezekana tutoe watu wote kuzimu, wakuwe wafuasi wa Yesu. Bwana asifiwe. Nataka nirudishie programa nafasi hiyo. Si Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa nafasi hiyo nataka kuwauliza tuweze kusimama. Kuna Ruto kukaribisha Bishop. Niruhusu niulize mwimbaji wote atuimbie wimbo moja tunapojiandaa kumkaribisha Bishop aweze kutupa neno la mchana huo leo. Okay. Julia, mimi najua mwimbaji wa Bible School Julia. Julia, hiyo tuimbie tunapomkaribisha Bishop aweze kutupa neno. Karibu Julia.
Amenitendea mema, huyu Yesu amenitendea mema, mema sana.
Amenitendea mema.
Huyu Yesu amenitendea mema, mema sana.
Nataka kuchukua nafasi hii kumkaribisha principal wetu aweze kukaribishia regional bishop wetu aweze kutupa neno la mchana huu wa leo. Karibu Bishop.
Naomba tusimame tuombe tunapomkaribisha mtumishi wa Mungu. Asante Mwenyezi Mungu Baba, tunakushukuru kwa sababu ya nafasi hii ambayo umetupatia tuwe katika ukumbi huu. Baba Mungu, tumekusanyika hapa kwa ajili yako, kwa sababu ya neno lako. Jehova Mtakatifu, katika jina la Yesu, mtumishi wako anataka kusimama ili apande mbegu katika maisha yetu. Neno ambalo umempa kwa ajili ya maisha yetu Bwana, naomba likawe neno la baraka. Roho Mtakatifu wa Mungu, unaelewa kila mmoja wetu na unaelewa haja ya moyo wetu. Naomba ukutane na kila haja ya moyo ya kila mmoja wetu katika mkutano huu. Anaponena pamoja nasi na pamoja na wale wanaohitimu, Jehova Mtakatifu, naomba umtumie tu kama chombo, uachilie upako maradufu juu yake Bwana. Baba Mungu, ninaomba anaposimama hapa, mbingu yote isimame na yeye, malaika wasimame na yeye, ukamtumie tu kama chombo, utende yaliyo mapenzi yako katika maisha yetu, na ni katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Kama bado tumesimama tu namna hiyo, tusimame tu namna hiyo. Nataka nichukue nafasi nimkaribishe Askofu Bishop Geoffrey ambaye ni classmate yangu, tulisoma naye kwa hii shule, rafiki yangu sana.
Let's have a seat. Yeah, praise God. Praise God. Kwanza nashukuru Mungu sana kwa uwezo ambao ameniwezesha nimefika hapa, ingawa tumechelewa kidogo, tulikuwa na shida ya gari kidogo, lakini Mungu ametusaidia. Praise God. Nadhani mmetusamehe. Pia nataka tu nishukuru our principal wetu pia na administrator Isaac na Lulu na Kameju. Na nimeona pia kuna wapendwa, labda ni mgeni kwangu, lakini nimejua leo. Praise God. Pia nataka nishukuru graduates. Niko na furaha sana nikiwaona mambo ni mazuri. Nataka niseme hivi kabla sijaendelea ya kwamba kuna wapendwa ambao tumekuja pamoja nao. Wacha wasimame tu mahali ambao wako kwa jina la Yesu. Okay, huyu ni Pastor Joshua Rono, alikuwa anasomea hapa Matumaini pia. Huyu ni Hosea Tanui, alikuwa anasomea Matumaini. Na yeye ndio Hosea Tanui. Huyu ni my daughter, ni mwalimu anafundisha Karatina, alikuwa na Karatina Secondary School. God bless you. Pia nimekuwa mzee. Kama niko na watoto, yeye ni namba 2, wengine wamemaliza shule. Nashukuru Mungu sana. Pia nataka nishukuru Kamili na Rudu. Your principal amehubiri kanisa yangu pale Greenville. Amefika nyumbani na tumekaa tulikuwa tunasomea shule. Praise God. Nataka nikwambia kwamba wote ambao wametoka kwa shule ni watu wakubwa sana this time. Pia nashukuru Sakwa, yeye ni my deputy, regional bishop Nakuru West. And I want to thank him because he ananiheshimu sana. Hata ingawa yeye ni mzee, ananiheshimu sana. Praise God. Najua tunataka tuongee mambo mawili ama matatu, alafu ya tatu. First, I want to say, yeyote ambaye amekanyaga kwa hii Matumaini atabarikiwa zaidi. Niko na ushuhuda ya watu ambao wamekanyaga hapa na sai wameenda ngazi ya juu. Bishop wetu wa Bomet sai yeye ni CEO Council of Elders Kenya mzima. Na alikuwa anasomea hapa. Piga makofi. Pia mimi nilisomea hapa, sasa mimi ni Bishop Nakuru West. Mimi pia nafanya na County Council ya Nakuru. Jana nilikuwa nafanya Nakuru. Na Bishop Sakwa akaniambia kuja.
Ningekuja leo, lakini Mungu akanijalia, akakusa gavana wetu, akaniweka Nakuru County. So I want to thank God. And pia jana tulipoongea na Bishop Sakwa, kuna mambo ya registration ya hii Matumaini it's almost done. Tuliongea jana na I want to thank God. I think so tukaongea wote, tukakutana na tutaona vile itafanyika. So tumesukuma na mambo yetu itakamilika. And najua kwamba kuna mambo mengi umefunza hapa, na kama mwalimu principal wetu na administrator wako hapa amewafundisha, mimi najua kwamba kila kitu imejaa ndani yenu. Praise God. Na yale yote ambayo ameshika, sitaongeza chochote, ni just kuongeza tu kidogo hivi. Praise God. Because I am talking with a graduate. I am talking with people ambao wamehitimu na wamefanya kazi ya Mungu. Praise God. Nataka tu nisome katika kitabu cha First Timothy. First Timothy 4:12. Pia niko na wachungaji ambao wanahitimu leo wanatoka Grigate. Wengine tuko na wale ambao tunatoka kwa kanisa ya Grigate, tuko na Ken na Bernard. They are coming from my church. Huyu pia tuko na wale wengine akina Caleb wote. So nashukuru. First Timothy, can you just read for us? First Timothy 4:3. Tunaongea kuhusu mtumishi wa Mungu. Inafaa ufanye nini ili uendeleze hii kazi mpaka mbali, ili upate hii ngazi ambayo tumesikia, tumeongea, tumesema wengine wako na ngazi wa juu, inafaa tufanye nini? First Timothy 4 verse 12.
Timotheo wa kwanza 4:12. Mtu yeyote asiudharau ujana wako, bali uwe kielelezo kwa waaminio katika usemi na mwenendo na katika upendo na imani na usafi. Hata nitakapokuja ufanye bidii katika kusoma na kuwaonya na kufundisha.
Umesikia hivi? Anaongea kuhusu sisi ambao tunasoma, tunahitimu. Amesema usidharau ujana wako. Kuna wale ambao wanakungoja pale nje, anakungoja utamwambia nini? Wale ambao wako nje, wale ambao wako kanisani wanatungoja tumpelekee jambo, na wanajua kwamba wale ambao wamehitimu wako na kitu ambao wamewekelea ubongo wao. Praise God. They are expecting something from you. Lakini akasema kwamba let us be example to them. Praise God. As you are going, anasema kwamba kwa mwenendo wenu lazima ionekane pale ya kwamba umetosha. And I believe wale ambao wametoka hapo Matumaini wako na tabia nzuri. Ninaamini hata nyinyi mtakuwa na tabia nzuri kwa jina la Yesu. And I want to bless you today. Najua kwamba mtaenda mbali kwa jina la Yesu.
Amen.
Hutakosa chochote. Hata ukienda kanisani mwenu wataona Mungu. I want to pray the favor of God to be upon you. Praise God. Usionekane, lakini wacha Mungu aonekane. Kama sai principal, kama angesimama na Mungu mpaka saa hii. Nakumbuka hata wakati ulienda kanisa yangu Grege, kuna neno ambalo ulifundisha. Nakumbuka mpaka saa hii alichunga. Mpaka saa hii yeye ni principal. Pia na Lulu. Praise God. Let me just say, chunga hiyo imani yenu. Na kitu cha maana tena ni chunga, lazima usimame mzuri. Usafi wa nje na ile ya ndani. Wewe nikwambie, kuna mchungaji hapa mmoja tulikuwa tunasoma na principal hapa. Huyu mchungaji alikuwa mwerevu sana, alikuwa number 1, unakumbuka? Na siku moja akakuja akaenda, kumbe wakati alikuwa anaenda likizoni, ameenda anafanya sarakasi.
Kumbe alikuwa na bibi pale nje. Wakati wa kufanya graduation hivi hivi, yule msichana akasema utafanya graduation mpaka uniambie hii mtoto ni wa nani. Siku hiyo akajaribu kurudisha diploma. Unakumbuka? Maana aliona kwamba imekuwa bure. So I want just to say, kitu cha maana ni heshima. Cha pili pia ni kuheshimu uongozi wetu. Kuna viongozi sahi kama principal na administrators wetu ambao wanatusimamia. Tuheshimu yale yote ambayo anatuambia, tuheshimu na tutaenda mbali. Let me just say, somebody who can raise you, it's not other than God. God is seeing the heart of somebody